Wa Yanga ambaye anafahamika kama daktari ni Moses Etutu. Huyu ndo daktari ambaye anafahamika kama daktari wa Yanga Afrika, si ndio? Lakini unajua kwenye vitengo vya madaktari viko vingi. Kuna daktari wa meno, wa sikio, wa macho, wa mifupa, wa misuli. Yaani wako tofauti tofauti, si ndio? Sasa klabu kubwa kama Yanga lazima iwe na madaktari wa aina zote, si ndio? Jana baada ya Pacome kupata ile shida ya kuchezewa madhambi na ile faulo mbaya ambayo ilikuta ya Hassan Wahabi pamoja na Pacome Zouzoua ikampelekea kukimbizwa hospitali. Madaktari wa Yanga waliingia very quick, haraka uwanjani kuangalia nini kimemkuta mchezaji. Baada ya kufika pale, madaktari wa Yanga baada ya kuingia pale, daktari mmoja ambaye jina lake ni Yusuf Amar. Yusuf Amar ambaye taaluma yake ni physiotherapy.
Therapy.
Physiotherapy. Yani tunaweza kumuita physiotherapist. Yani huyu ni mtaalamu wa misuli, si ndio? Mtaalamu wa misuli na sio misuli tu, na viungo, kwa sababu pia huyu naye ni expert kwenye daktari wa viungo.
Misuli.
Ana hizo kofia mbili. Ameingia uwanjani kuangalia afya ya mchezaji wa Young Africa. Baada ya kuingia kuangalia, ameangalia jeraha la mchezaji wa Young Africa. Yeye baadaye amtibu mchezaji, anashika kichwa. Mama! Anashika kichwa. Hajaona kama kushika kichwa inatosha, anamfuata mwamuzi. Unaona sasa? Unaona kilichotokea? Wewe daktari, shabiki, kapteni, nani kwenye timu? Mchezaji yuko chini pale anaugulia maumivu. Very dangerous, amechezewa tukio baya. Kwa taaluma yako unapaswa umsaidie. Wewe unashika kichwa. Na wallahi nakwambia mimi ningekuwa kwenye cabinet ya Young Africa, yule daktari alikuwa hana kazi.
Yaani ungemnyoa.
Asubuhi, yani wakati Pacome amefika Aga Khan kutibiwa, ningepiga tu simu pale, huyu Amar asirudi kazini kwa sababu umeshindwa kufanya kazi yako. Kazi yako wewe ni kuifanya timu iwe strong, kwa kufanya wachezaji wacheze mpira kumisingi, ndio maana umeajiriwa. Unashika kichwa tukio kama baya kama lile.
Kwa maana unapaswa kuona tukio limetokea, haijalishi mguu umeathirika kiasi gani, kimbilia kwa sababu ndio sehemu yako, anza kutoa huduma ya kwanza mapema.
Kama daktari unakuwa muoga, tukubaliane, hii si ni mic, wewe si ni mwandishi wa habari, hiki si kitendea kazi chako, hii si ni sawa sana peni yako.
Ndio? Sahihi. Sahihi.
Ukiwa unaiogopa utafanyaje kazi?
Hauwezi kufanya kazi.
Daktari anaingia kwenye eneo la tukio, ndio field yake sasa imefika. Huu muda wa field yako umefika wa kufanya kazi yako. Unaenda kushika kichwa, unalalamika na mwamuzi. Unastahili kuwa kama daktari kwenye timu kubwa kama Young Africa, timu kubwa. Unastahili. Wewe sema mwandishi.
Hauwezi kustahili.
Kusema kwamba ningemnyoa ni kosa.
Sio kosa.
Ndio maana nakwambia kuna madaktari wengine labda majukumu ni makubwa. Yaani daktari wanakuambia daktari mzuri haogopi ukubwa wa kidonda. Unajua kusikia huo msemo?
Nimesikia.
Aliwahi kusema msanii mmoja anaitwa Nay wa Mitego, wakati anasema tumbua majipu, ile nyimbo yake, kwamba daktari mkubwa haogopi ukubwa wa kidonda.
Ukubwa wa kidonda.
Kwa hiyo huyu daktari ameogopa ukubwa wa kidonda, ndio tafsiri yake. Hastahili kuwa daktari wa Yanga Afrika.
Maana mpaka yao yao akaja pale kuwasaidia.
Yusua Boy mwenyewe ametoka alikotoka kwenye benchi. Abubakar Salum Sure Boy ametoka kwenye benchi, ameiba taulo. Sio, nisikilize vizuri hii kitu. Hakuna mtu ameweza kuiona hii kitu, ni chache sana anaweza kaiona. Sababu watu wengine wanaangalia mpira tu, magoli, faulo, nini. Kuna matukio mengine ya mpira hayaonekani. Sure Boy Abubakar Salum, senior wa mpira wa Tanzania, amechukua taulo kwenye benchi pale, akakimbia nalo kufunika donda pale kwenye kidonda cha Pacome Zouzoua. Nani umeliona wewe hilo tukio?
Nimeona baada ya tukio, na nimeona tukio.
Ndio maana nakwambia kuna vitu vingine ni unatumia tu akili. Pale tayari senior anaonyesha kwamba mimi ya majukumu ni ya kwangu, si ndio? Achana na hiyo. Vyumbani wameenda mapumziko. Wachezaji wote wanalia vyumbani. Wachezaji wote wa Young Africa wanalia baada ya kuona zile clip za Pacome alivyoumia.
Pacome.
Sure Boy ndo amesimama tena kwa please bana, jamani bado mechi haijaisha, turudi ili itaisha hivyo. Ana please mmoja mmoja. Sure Boy Abubakar Salum. Sawa?
Amewaplease wachezaji wote wamebaki kwenye kama wamerejea. Wamepata magoli mangapi walivyorejea?
Mawili.
Kazi ya Sure Boy. Yaani jana kama ni man of the match mimi kwa Young Africa ningempa Sure Boy, Bubakar Salum.
Lakini sasa hayo ni ndani ya Yanga kwa sababu watu wengi walikuwa hawayafahamu.
Ndio maana nakwambia kama daktari yeye alikuwepo pale, alipaswa kufanya majukumu yake. Kila mchezaji, kila mtu anafanya majukumu yake kutokana na nafasi aliyopewa. Wewe umepewa nafasi, fanya kazi kwenye nafasi yako. Mimi nimepewa nafasi, nafanya kazi kwa nafasi yangu. Maisha yanaendelea. Kwa kwenye uhalisia, tukio la Pacome Zouzoua limetengeneza picha nyingine ya taaluma za watu. Ya taaluma za watu.
Sawa.
Kwa hiyo kiuhalisia naamini Pacome atarejea. Kashafanyiwa operation ambayo tumeshaambiwa na afisa habari wa Young Africa saa 8 usiku. Jaribu, just imagine, mtu kaumia saa 10, si ndio?
Saa 11 kasoro hivi
Kafanyiwa operation saa 8 usiku.
usiku.
Sasa hizo ni issue za kimadaktari, sababu hawezi kumfikisha afu lazima unjue kwenye operation bana, kuna mambo ya kusaini, sio mambo gani na nini, lazima uthibitishe na vitu gani, si ndio? Kwa hiyo hao ni mambo ya kidaktari. Au tumtafute daktari hapa, tumpigie simu.
Kwa sababu taarifa imeshatoka, tumwache daktari apumzike tu.
Kwa ndio hivyo. Lakini kiuhalisia sasa hivi Pacome anaendelea vizuri. Nimeona pia hata Florent Ibenge na jopo lake wameenda kumtazama, kumjulia afya na anaendelea vizuri. Tabasamu lake lipo. Yaani ukiangalia picha unaona tabasamu la Pacome lipo.
Ukiwa kama kiongozi wa Young African, unapata sio ndio nakwambia, ukiwa kama kiongozi wa Young African, ligi imeisha, unapata nafasi ya kufanya reshuffle ya kikosi kwa ajili ya msimu unaokuja, au kwa mtazamo wako wachezaji gani ambao unaweza ukawanyoa?
Mimi sio kiongozi.
Maana hapo umezungumza huyu daktari wa viungo, unaweza pia Omar Yusuf anaweza akawa miongoni mwa watu ambao wewe unamnyoa.
Omar Yusuf. Huyo ni wa kwanza. Huyo ni asubuhi.
Tuje kwa upande wa wachezaji.
Huyo ni asubuhi.
Tuje kwa upande wa wachezaji.
Dereva nani?
Kundi gani la wachezaji unaweza ukawanyoa Young African kutengeneza taswira ya timu mpya? Kwa sababu tumeona leo anasema kwamba mwakani tena. Sasa tena haiwezi kuwa na kundi hili.
Kwanza ni kitu cha kuwapongeza Yanga kwa sababu Yanga iliyofanya vizuri misimu minne imekuja tena kuchukua kombe kwa misimu mitano. Wachezaji wa misimu minne kucheza back to back kwenye mechi za ushindani kuchukua kombe kaka, sio issue ndogo. Yanga wamepambana sana. Hilo cha kwanza kuwapongeza. Yanga wanahitaji lishafu kubwa ya kikosi chao. Walifanya usajili mkubwa dirisha kubwa 25 26 kuelekea mwishoni, kuelekea msimu ambao umemalizika. Lakini wachezaji walioingia kwenye kikosi, kwenye timu, kwenye ile dirisha kubwa ni mchezaji huyu aliingia kwenye kikosi cha kwanza ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Moja.
Huyo ndio mchezaji pekee aliingia kwenye usajili wa Yanga wa msimu dirisha kubwa. Young Africa wakaona wamefanya mistake. Dirisha dogo wakaingia sokoni. Katika usajili za dirisha dogo kuna sajili pia zingine zikabuma. Lakini kuna sajili moja tu imewanyanyua Yanga na kuwapa ubingwa, ya Allan Okello. Yanga walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kuweka mpira kambani. Yanga wana watu wa kukokota mpira wanao kina Maborikelia, Pacome anakokota, Max anakokota, Duke anaweza kupiga pasi vizuri, sijui kina Farid Musa, Edmund John wote wanakokota. Lakini nani ni target wa kuweka mpira kambani? Yanga walikuwa hawana huyo mtu. Na mimi nakwambia kama Yanga wasingefanikiwa kupata bahati ya kumpata Okello ambaye ni finisher mzuri eneo la box, Yanga alikuwa anakosa ubingwa msimu huu. Kwa sababu Allan Okello assist ngapi? 7. Magoli mangapi?
8.
Assist 8. Magoli mangapi?
14.
14. Jumlisha pale. Zaidi ya magoli 20 na kitu ameyachangia ndani ya Young Africa. Allan Okello magoli mangapi? 20 na ngapi?
20 plus.
Kayachangia kama mchezaji wa Young Africa. Sasa hayo magoli 20 na kitu, kaangalia mechi ambazo Max nani huyu Allan Okello amezifunga amefunga magoli. Maana automatic Yanga wamepewa ubingwa na Allan Okello kwenye himaya yake, si ndio? Amewasaidia kupatia ubingwa. Lakini wachezaji wengi ambao Yanga wamedumu kwa misimu minne wanapaswa kuachana nao. Kwa mfano Farid Malik Musa, hao ni wazao,
Out.
inabidi atafute changamoto nyingine. Bubakar Salum Sure Boy, tafute changamoto nyingine, sawa. Kibwana Shomari, tafute changamoto nyingine, sawa. Nani mwingine hapa haraka haraka? Au naanza kwanza na wazao. Mwingine Mwanengo Tafute changamoto nyingine. Pale Yanga bado hajafikia muda wa kuvaa viatu vya Yanga Africa. Sawa? Hao ni wazawa. Nimetaja wazawa 7. Taongeza mwingine wa 8, mmoja.
Masalanga.
Hussein Masalanga.
Maana kuna Masalanga na Mshiriba.
Msheri bado anakuwa. Masalanga atafute changamoto nyingine. Ashapata tayari alichokuwa anakihitaji. Chukua, vaa medali tayari. Katafute changamoto nyingine. Ili AFCON inakuja kaka. Kama AFCON inakuja, hao ni wachezaji ambao nimewataja wana quality nzuri kwenye ligi yetu. Kwa lazima wapate nafasi za kucheza ili mwisho wa siku sisi wenyewe hata kocha wa timu ya taifa ashindwe achague nani aache nani kama timu ya taifa ya Brazil. Lakini ukiwa unakaa benchi hakuna mtu anakufikiria.
Sasa hivi
Umenielewa? Hao ni wazao. Wageni wanaopaswa kubaki kwenye kikosi cha Young Africa hawazidi wachezaji 6. Hawazidi wachezaji 6. Sasa mimi sintawataja ambao wanapaswa kuondoka na kutajia wanatakiwa kubaki Yanga.
wanaondoka
Mchezaji wa kwanza anatakiwa kubaki ni Allan Okello. Mchezaji wa pili anapaswa kubaki ni Pacome Zouzoua.
kwa sababu ya majeruhi.
Unamwachaje? Kufa naye wakati wa ziki, wakati wa furaha amekupa furaha, wakati wa shida ishi naye. Hataki kuondoka yule. Bado ana quality nzuri. Pacome huyo ni wa pili. Mchezaji wa tatu Djigui Diarra. Umri unaenda lakini tunaona kina Vozinha na miaka 40 wanapambana World Cup. Huyu mtu simwache. Hao ni watatu. Mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anapaswa kubaki kwenye kikosi cha Young Africa, Duke Oga Abuya. Hataki kumwacha huyu mwanaume. Hao ni wangapi?
Watano.
Watano. Mchezaji wa nne hao bana. Mchezaji wa tano ambaye anapaswa kubaki kwenye kikosi cha Young Africa ni Max Nzengeli. Paswa kubaki. Mchezaji wa ngapi huyo?
Watano.
Watano. Mchezaji wa mwisho anayepaswa kubaki kwa Young Africa ni Prince Dube. Wachezaji 6 tu ndio wanastahili kubaki kwenye kikosi cha Young Africa.
Wengine wote fyekelea mbali.
Sijamtaja Yao Kouassi kwa sababu zangu. Yao msimu mzima yuko nje kaka. Inatosha. Atafute changamoto nyingine. Kiuhalisia Yanga wanapaswa kubaki na wachezaji 6 bila kumwangalia mtu usoni. Hiyo ndio rishafu ya kikosi. Lakini kama huna uhakika kubaki kupata fullback bora kama Yao Kouassi, mwache abaki. Mwache abaki. Ila waliobaki wote hata nauli ya kurudi nyumbani wasipewe. Watumie mshahara wao wa mwisho wa mwezi wapite hivi.
Hata airport wasiwasindikize.
Umeona siku hizi wana tabia hizo? Abebe mwenyewe aondoke.
Au mshikaji wako Buba utamsindikiza.
Wewe bubu ushamuona?
Buba Jamel.
Umeona hata kwenye sherehe za ubingwa umemuona?
Alikuwa na bendera yake ya Gambia.
Kwa anashangilia na yeye amepata ubingwa. Buba Jammeh. Kwa nchi ya Gambia iko proud na yeye.
Na kavaa na bendera ya Gambia, Buba Jamel. Buba.
Kwa hiyo Gambia wana proud na mchezaji kama Buba Jammeh.
Na niliona moja engineer anamuuliza Buba, mara yako ngapi kubeba ubingwa? Anamwangalia tu, maana sasa ndo mara yake ya kwanza.
Kuna watu wanazali kwenye maisha. Buba anazali. Yaani Buba anachukua ubingwa. Buba, hebu nisikilize vizuri. Buba Jammeh anachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Anachukua ubingwa
Wa ligi kuu Tanzania bara na klabu kubwa.
wakati Libasse Gueye hajachukua. Wakati Anicet Oura hajachukua. Kuna watu wanazali.
Wanazali.
Kuna watu wanazali.
Huyu Gibase wa moto lakini hajachukua ubingwa.
Na kuna wachezaji wamestaafu hawajalilamba lile kombe la ligi kuu.
Hivi
Staafu hajagusa kombe la ligi kuu.
Lakini Buba Jamal
Kuna watu wana bahati kaka. Buba Jammeh amechukua kombe na amevaa medali. Na hiyo anatoka nayo kwao Gambia.
medali na pia nimekwambia na bendera yake.
Hivi Gambia si ndio kwao ni Gambia? Yule hivi nikumbusheni vizuri. Pao Marijobe kwao ni wapi?
Pawa Mali Jobe. Jobe Jobe Jobe.
Ndio huko huko.
Gambia.
Ndio huko huko. Yaani Pao Marijobe aliyekuwa Simba Sports na Buba Jammeh.
Gambia.
Ile nchi ina wachezaji wa ovyo. Nchi ya Gambia. Yaani unamkumbuka Pao Marijobe? Alikuwa na supu ndogo ndogo hivi.
Kumbuka vizuri. Na supu ndogo ndogo.
Supu ndogo.
Ambao Kiaduguda alisema Tandika wako wengi sana.
Yaani Pao Marijobe alitoka Gambia. Simba aliona nini kwake?
Kaja kupiga hela bongo.
Na sema hawa ni Kulwa na Doto, nisishangae. Yaani kwa hiyo Yanga walivyoona kwamba Simba amefaidika kuwa na Pao Marijobe na wakaenda kubeba Buba Jammeh.